Mimi naitwa Dr. Elisha Osati, ni daktari bingwa wa magonjwa ndani kwenye kitengo cha magonjwa ya mapafu na moyo hospitali ya taifa Muhimbili, na ni rais mstaafu wa chama cha madaktari Tanzania, na tumekuwa tukichambua sana kuhusu mambo haya ya COVID na vaccine in general. Kwa hiyo naomba nijaribu kujibu maswali yako au hizi queries ambazo umezitoa. Na jijibu kwa sababu naona ni za msingi na actually zinatakiwa itolewe ufafanuzi. Kwanza ni umeuliza kwani ukiwa umechanjwa bado una uwezo wa kuambukizwa corona na kufa. Ukweli ni kwamba chanjo sio dawa au sio dawa unasema kutibu. Chanjo ni kitu ambacho kinasaidia kutengeneza kinga, na kinga ndo zinasaidia kupambana na magonjwa. Chanjo tulizo nazo nyingi ambazo tunatoa Tanzania, tunatoa chanjo zaidi ya 14 na hii ya COVID sasa inakuwa karibu ya 15. Katika chanjo zote hizi hakuna chanjo ambayo ina 100% kuweza kuzuia magonjwa mbalimbali. Ndio maana kwa mfano magonjwa kama surua, unaweza ukasikia kwamba kuna mlipuko wa surua umetokea labda mkoa fulani. Kwa mfano mwaka jana ulikuwa na mlipuko kule Simiyu na Shinyanga. Kwa hiyo kunatokea milipuko, na hizi chanjo za corona ziko effective kuanzia 78% na kuendelea kwa ajili ya kuzuia usipate COVID. Lakini malengo mapana ya chanjo sio tu kuzuia usipate ugonjwa, usipate virusi, lakini kutukinga tusipate madhara au ugonjwa mkali ambao unaweza kutuletea madhara makubwa katika miili yetu. Na ugonjwa wa corona, maanake madhara makubwa ni kwamba mtu kupata ugonjwa mkali zaidi, aidha unaweza ukafa au ukaumwa zaidi kwa ukalazwa ICU, mapafu yakaharibika. Na ambaye ni kwamba mapafu yakishaharibika, hata ukipona unapona ukiwa maisha yako yamebadilika sana. Tunasema ni quality of life. Kwa hiyo unajikuta huwezi kufanya kazi zako kwa sababu mapafu yameharibika kwa kiasi kikubwa. Na hayo ndio ambayo tunayaona kwa wagonjwa ambao wanakuja wanarudi kwenye kliniki zetu. Na kwa sasa hivi ndio tatizo kubwa sana ambalo tunapambana nayo kwenye hospitali. Na mimi nafanya kliniki ya wagonjwa ambao wa corona, kwa sababu nakwambia nafanya kazi kwenye kitengo cha mapafu na moyo. Kwa nawaona hawa wagonjwa na tunaamini kwamba chanjo inaweza kutuzuia tusipate ugonjwa mkali zaidi. Na chanjo za corona zinaweza kuzuia usipate ugonjwa mkali zaidi kuanzia asilimia hadi 100% kutegemeana na wakati uliopata chanjo. Lakini pia unaweza ukaona chanjo zingine, kwa mfano kama chanjo ya TB. Kila mtoto anapewa chanjo ya TB. Wote sisi tumechanjwa chanjo ya TB tukiwa wadogo. Lakini bado kuna wenzetu ambao wanapata TB kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukipima leo Watanzania wote zaidi ya 98% wana vijidudu vya TB. Lakini haitokei kwa watu wote kwa sababu tumetengeneza kinga tukiwa wadogo wakati tumepewa chanjo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuelewa dhana. Kwa dhana pana ya chanjo sio tu kuzuia usipate COVID, lakini ni kuzuia tusipate yale madhara makubwa zaidi ambayo yanaweza kapelekea kulazwa na kuharibika mapafu yetu, lakini pia au kufa. Na labda nijibu hilo kwa kifupi, lakini pia ukisema ukichanjwa bado unaweza kuambukiza wengine na wakaugua wakafa. Inakuwa very unlikely. Yani kama umechanjwa, manake kinga zako zina uwezo wa kupambana na yule mdudu, lakini una uwezo wa kusambaza, kwa sababu jinsi corona inavyosambazwa, ndio maana tunasema watu wao wananawa mikono mara kwa mara. Una uwezo wa kuambukiza ukiwa umeshika mahali au umeshikana na mtu ambaye ana wadudu, alafu ukamshika mtu ambaye hana, hata kama ukiwa na kinga, mikono yako inaweza kawa ni sehemu ya kuweza kusambaza ugonjwa. Lakini yale ambayo maji maji ambayo yanatoka kwako yanakuwa na virusi kiasi kidogo sana, kwa sababu tayari tunasema kitu inaitwa neutralization ya antigen, yani ya virus ambayo inafanywa na kitu inaitwa antibody ambayo ndio mwili unatengeneza. Kwa hiyo ni kiasi kidogo sana, very unlikely. Lakini unasema na hiyo inaenda na hii swali la tatu ambao unasema ukichanjwa bado unavaa barakoa na kupaka sanitizer. Na ndio maana tunasema lazima uvae barakoa na kuwaka sanitizer au kunawa, kwa sababu mikono yako inao uwezo wa kusambaza ugonjwa kwenda kwa watu wengine, kwa sababu unaweza kushikana na mtu au kashika mahali au kashika mgonjwa ambaye ana COVID, na kwa sababu antibody hazikai kwenye mikono, it is obvious kwamba unatakiwa bado uendelee kunawa. Na kama chanjo ni salama, kwa nini serikali inakataa kuwajibika namna yoyote endapo mtu anaathirika? Ukweli ni kwamba kuna kitu kinaitwa informed consent, ambao kama umewahi kwenda hospitali na kufanyia operation au ndugu yako kufanyia operation, kawaida daktari anakueleza kama ni ndugu au mgonjwa mwenyewe, unaelezwa kuhusu procedure anataka kufanya, kama ni operation na namna gani. Watakueleza kwa mfano nataka kufanya operation ya labda kwa kina mama, labda kutoa kizazi au kama kuna uvimbe kwenye kizazi, watakwambia yanaweza katokea madhara wakati tunafanya operation, inaweza damu ikatoka nyingi. Unaweza ukaambiwa labda utapata maumivu, labda baadaye unaweza kupata complication, utakuta damu imetoka nyingi mpaka unaweza ukatoa hata kizazi. Hayo mgonjwa huwa anaelezwa kabla hiyo procedure haijafanyika na anaridhia. Na ndio maana inaitwa informed consent. Informed consent maana yake unapewa taarifa alafu unaridhia. In that case hata kwenye chanjo, actually hata kwenye matibabu ya kawaida, informed consent lazima iwepo na lazima upewe wakati wa kupewa matibabu. Kwa hiyo hilo ni swala la kawaida katika tasnia yetu ya matibabu na ni jambo la kawaida kila siku tunafanya. Unasema kwamba kwa nini watu wanalazimishwa kuchanja kama chanjo ni salama? Issue sio kulazimishwa kuchanja. Swala ni kwamba tunachosema ni kwamba endapo kila mtu atachanja, basi tutazuia mnyororo, tutakata ule mnyororo wa kuambukiza. Na ndio maana nasema kwamba kuchanja ni muhimu. Tukikuchanja maana yake tunazuia namna ya ugonjwa unaweza kusambaa. Na kwa ni jambo la muhimu sana, sio kwamba mtu analazimishwa, lakini lazima watu waelewe kwa nini tunatakiwa kila mtu akichanjwa. Na unajua mwanzoni katika ugonjwa ulivyokuja hapa kwetu kulikuwa na approach mbili ambazo nchi zilikuwa zimepitia. Kulikuwa na nchi ambazo wali opt kwenda kwenye approach ya lockdown ambayo kikweli ilifeli. Nchi kama Tanzania tulienda kwenye kitu inaitwa herd immunity, yani kinga jamii, ambayo tuliacha watu wetu wapate ugonjwa, wachache watakufa, lakini tutapata kinga kama jamii. Bahati mbaya zaidi hii pia approach hii pia nayo ilifeli. Kwa approach ya lockdown ilifeli, approach ya herd immunity au kinga jamii ambayo tulikuwa na apply Tanzania ilifeli. Kwa option ambayo imebaki ni option ya chanjo, na ndio maana tunasisitiza tukiweza kuchanja wote tutazuia ule mnyororo, tutakata ule mnyororo wa ule mzunguko wa maambukizi, na ili tuweze tusiathirike zaidi. Umesema kwamba tumesema hatutaki chanjo, sasa maneno mengi haya yanatoka wapi? Lakini ukweli ni kwamba tuna maneno mengi lazima yawepo, especially kwetu upande wa watumishi wa sekta ya afya. Mimi nafanya kazi, nimekuambia, kwenye vitengo hivyo vya mapafu, vya moyo, lakini nafanya kazi ya ICU. Naona madhara jinsi wagonjwa wanavyohangaika na wanavyofariki. Na bahati mbaya sana kupata ugonjwa kwenye familia itaua baba, mama, inaweza ikaua pia wazee wako wengine na ndugu zako wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchanja. Unapozungumzia madhara, nataka nizungumzie dhara ambao watu wamezungumza mara nyingi kuhusu damu kuganda. Katika maisha ya kawaida, wagonjwa ambao tunawatibu sisi kila siku, hata kama hamna corona, mimi natibu wagonjwa ambao wana kitu kinaitwa pulmonary embolism, yani wagonjwa ambao damu imeganda kwenye mapafu kwa sababu mengine. Kuna sababu nyingi zinazosababisha damu kuganda, au wanaopata stroke au kiharusi, au wanaopata mshtuko wa moyo. Hizo zote ni damu kuganda. Kwa manake ni wagonjwa ambao tunawatibu kila siku, na sababu kubwa ambayo inapelekea, kuna sababu nyingi. Mtu mwenye kisukari, mtu mwenye pressure anapata stroke, anaweza kupata damu kuganda kwenye mishipa ya moyo na kupata mshtuko wa moyo. Wagonjwa wenye uzito wa kupitiliza, akina mama ambao wanatumia zile tunasema oral contraceptive pia wana riski. Watu ambao wanasafiri umbali mrefu ni wao ambao ndio ambao tunawaona kwenye hospitali zetu na tunawatibu kila siku. Na katika jamii kufanya study, wagonjwa wenye damu kuganda ni 1% mpaka 1.2% ya dunia nzima bila kupewa chanjo. Na ugonjwa wa corona wenyewe, kwa wagonjwa ambao tunawaona, 27% ya wagonjwa tunawaona wa corona wanakuwa na damu ya kuganda. Corona yenyewe hivi kirusi kinasababisha damu kuganda kwa 27%. Lakini iliyoripotiwa mpaka leo, kwa mfano chanjo aina ya AstraZeneca ambayo wameshachanja watu karibu milioni 30 leo duniani. Katika hawa watu 79 wamepata damu kuganda.
Na hawa watu ambao wamepata damu kuganda, ulienda kufanyiwa analysis zaidi kuangalia kwa nini damu zimeganda kwa watu, ambapo tumegundua kwamba hawa watu wana riski zingine. Hawa ni watu wenye umri mkubwa sana, wengine wana zaidi ya miaka 70. Kuna ambao wana kisukari, kuna wamama ambao wako obese, yani wana mwili mkubwa sana, na wengine walikuwa wanatumia zile contraceptive nyingi. Kwa hiyo manake kusema moja kwa moja chanjo ilileta hiyo athari kwa watu 79 ni ndogo. Na ukilinganisha corona yenyewe inasababisha kwa asilimia 27 damu kuganda, virusi vyenyewe. Lakini kwa hao ambao wamepata chanjo, pamoja kwamba walikuwa na mambo mengine, inakuwa na asilimia 0.004, ni ndogo sana, almost negligible ukilinganisha na watu milioni 27 au ukilinganisha na asilimia 27 ya watu ambao wanapata damu kuganda na wanakuja kulazwa kwenye ICU zetu. Na unataka kulinganisha chanjo ya corona na chanjo ya ukimwi. Nafikiri hapa lazima tuelewane vizuri. Na hapa ndo na unisamehe sana kama nitatumia neno baya kulingana na jinsi ulivyoisema kwamba hata kama sio wasomi mna uwezo kuelewa. Hapa ni tofauti kati ya mtu ambaye amesoma haya mambo na mtu ambaye hajayasoma. Naomba unisikilize vizuri. Ukizungumzia chanjo, kwa nini chanjo ya HIV haipatikani mpaka leo? Na ukilinganisha chanjo ya corona. Kwanza corona ukumbuke huu ni mdudu alianza kuwepo tangu mwaka 1912. Nenda ukagoogle ulize historia ya corona. Mwaka 1912 ndio mara ya kwanza ugonjwa ukaweza kirusi kuweza kugundulika. Na ugonjwa huu umeshatokea karibu mara 7 duniani, na mara tatu ambazo zimetokea kwa wingi mwaka 2003, 2002, 2003 kule mashariki ya mbali Indonesia kule kulitokea mlipuko wa corona SARS-CoV-1. Ikatokea tena mlipuko mwaka 2011, 12, 13 kule Saudi Arabia, tukaita Middle East Respiratory Syndrome au tunaita MERS. Hii ilikuwa ni mdudu yule yule wa corona, na sasa hivi imetokea huyu SARS-CoV-2 ambao tunaita ni coronavirus disease OC19, ambayo sasa ukitaka kujua kule Australia mwaka 2002 wakati mlipuko umetokea, walianza kufanya kumstudy huyu mdudu na kujaribu kutengeneza kinga zake na kutengeneza structure zake. Kwa hiyo structure ya mdudu corona ilikuwepo, na kinachosababisha mojawapo vitu vinasababisha chanjo kupatikana kwa shida, ambao unasikia mchanjo chukua muda mrefu, ni hii stage ya kuweza kustudy mdudu na kuweza kutengeneza structure yake, ambayo kwa sasa hivi kwa sababu structure ilikuwepo tayari, ni kitu ambacho watu wameplug tu. Yani hatukwenda tena nchi ya kwenda, I mean dunia kwenda tena kwenye hatua ya kutaka kumchukua ile mdudu na kuanza kumstudy kwenye maabara wakati tayari structure yake ilikuwepo. Kwa hiyo imesababisha ile preclinical phase ya vaccine kuwa haraka zaidi na kuweka kwa wanyama, na imetolewa kuingia phase 1 kwa binadamu, phase 2 na phase 3 zimefanyika. Phase 1 imefanyika kwa watu wachache, watu 70 mpaka 70 ambao wamejitolea, na kuna baada hapo naenda kwa watu mamia. Kwa mfano katika hizi chanjo, kwa mfano za AstraZeneca walijitolea watu karibu 450, na baadaye phase 3 imetokea watu zaidi ya 43,000. Na ndio maana chanjo ikaonekana kwamba ni salama na inaweza kufanya kazi. Chanjo ya HIV ni tofauti sana. HIV ni mdudu ambaye yuko tofauti sana. Ni mdudu ambaye ana vitu viwili ambavyo inasababisha mpaka leo chanjo isipatikane kwa kiasi kikubwa. HIV ina structure mbili, ina structure inaitwa RNA, inaweza ikawa kama RNA, inaweza kawa kama DNA. Ukimtarget HIV kwenye RNA structure anabadilika na kuwa DNA. Ukimtarget kwenye DNA structure anabadilika kuwa RNA. Tofauti na corona. Corona ni ina nani moja tu, ina RNA moja tu ambayo haiwezi sasa haiwezi kujibadilisha kulingana na hiyo ya HIV. Alafu pia ujue unavyosema kwamba wagonjwa ni wengi, kuwepo kwa wagonjwa wengi ni nafasi nzuri zaidi kuweza kutest chanjo kwa hawa wagonjwa ambao wanaumwa. Na kwa sababu ugonjwa wa corona una ugonjwa ambao unaweza kukuua ndani ya siku mbili, ni tofauti na HIV. HIV ukipata leo haikuui leo, utakufa labda baada ya miaka miwili mitatu. Kwa hiyo rate ya replication hiyo nayo ni advantage kwa kuweza kupata kutengeneza chanjo kirahisi kwenye COVID. Nafikiri hii ni maneno ya kitaalamu zaidi, na nimesema nimeomba radhi sana tena unisamehe kwa sababu nimesema kama ulivyoitamka wewe kwamba hata kama sio wasomi unaweza kuelewa, lakini hili linahitaji uwe umeisoma ili uweze kuelewa. Kwa hiyo mimi nawasihi sana Na kwanza ujue kwamba hakuna chanjo ambayo ni katika hizi chanjo 7 ambazo zimewekwa na WHO, ukiongeza na chanjo ya Sputnik ya Urusi ambayo pia imethibitishwa na mamlaka mengine. Hizi chanjo zote ni zinafanya kazi na ni salama, na chanjo bora ni ile ambayo utaipata kwanza. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kupata chanjo, basi usitumie hiyo nafasi vibaya, pata chanjo. Mimi nimeshachanja na kama wiki 3 sasa, na I'm doing fine, na niko vizuri, na watu wangu wengi sana wamechanja, kwa hiyo tunajua. Kwa hiyo ukipata chanjo usiache kuchanja, kwa sababu kila siku tunapeleka watoto wetu kuchanja, wake zetu kila wakitaka kujifungua wanachanjwa chanjo ya, unakwambia mama anachanjwa TT. Na sidhani kama umewahi kuuliza kwamba TT ni nini na ina composition gani, na actually imetusaidia sana. Na hata chanjo ile ya yellow fever, mtu akitaka kusafiri umeona unakuwa na kile kadi cha njano, na tumekuwa tukifanya hivyo miaka yote, na sidhani kama kuna watu ambao wamewahi kuhoji kuhusu hiyo. Na naamini mamlaka zetu za nchi zina uwezo mkubwa sana. Kamati ambayo imeundwa na mama ilikuja na mapendekezo mazuri, na ile kamati ina top, yani ina top scientist kwenye eneo la chanjo ambao mimi nawajua in this country. Kwa hiyo naamini tusihofu sana. Tukipata nafasi ya chanjo basi tuchanje. Asante. Naitwa Dr. Elisha Osati.